Mwaka jana Januari mpaka Machi ajali zilikuwa 18, lakini mwaka huu ajali kubwa zilikuwa 7. Kwa hivyo tumeweza kupunguza kama ajali 11 ambayo ni asilimia 61. Ajali za vifo mwaka jana kwa muda kama huu zilikuwa 16, lakini mwaka huu katika jiji letu zilikuwa 3. Kwa hivyo tumepunguza ajali 13 za vifo, ni sawa na asilimia 81.25. Lakini ajali za pikipiki, pamoja na kwamba kuna vurugu nyingi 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 nyingi, mwaka huu ajali ambazo ni za vifo ya pikipiki iliyoua mwanafunzi ni moja na waliofariki ni mmoja, lakini ajali za majeruhi ni 4. Kwa hivyo hali halisi ni kwamba sio tishio sana, na hiyo baada ya jitihada kubwa sana ya vyombo vya habari pamoja na shirika hilo la Amend kuendelea kutoa elimu, pamoja na trafiki wetu wanaendelea kutoa elimu katika vijiwe vya bodaboda, katika mashule na pale ambapo tunaalikwa.
Katika mradi wetu huu wa usalama barabarani katika jiji la Tanga, sisi tunatoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Pia tunaanzisha clubs mbalimbali za usalama barabarani kwenye shule tofauti tofauti. Vile vile tunaboresha miundombinu ya barabara hasa katika zile barabara ambazo zipo karibu na shule za msingi na sekondari. Miundombinu ambayo tunaifanya ni pamoja na kutengeneza sehemu za watembea kwa miguu, hizi tunaita walkways, na vile vile tunaweka vivuko vya watembea kwa miguu kwenye barabara zetu, hasa kwa wale mnaofahamu, kama mnajua barabara ya 12 pale na barabara ya Taifa, tumeweka vivuko vya watembea kwa miguu. Pia tumeweka alama za barabarani hasa zile sehemu zenye shule. Kwa mfano shule ya Chuda pale ukipita utaona kuna alama za watu wenye mahitaji maalum, shule ile na wanafunzi wenye kitengo cha mahitaji maalum. Pia tumeweka alama za barabarani kuonesha upo katika eneo la shule na mualert mtumia chombo cha moto kuwa anapopita kwenye eneo lile basi aweze kujua yupo katika eneo la shule na aweze kupunguza spidi yake anayotumia, kwa sababu wanafunzi wengi wanatumia barabara ile, wanatembea pembeni mwa barabara ile ya 12 mpaka Taifa Road wakienda pale kwenye kituo cha mabasi. Na lengo letu ni kuhakikisha tu wanafunzi hawa wanakuwa wako salama wanapoenda shule na kurudi nyumbani.
Katika watu waliofaidika na jambo hili, mimi ni mmojawapo katika eneo langu. Wamejenga barabara ya kutembea kwa miguu, kwa hiyo lakini wameweka alama nyingi za barabara, wametengeneza, wameweka zebra, wameweka matuta kwa ajili ya usalama wa watoto wetu.
Bodaboda zaidi ya 1000 wako hapa Tanga. Kwa hiyo tunaomba Amend waendelee na idadi ya watu, tunataka waendelee, wasiondoke hapa Tanga kama walivyosema wao wenyewe, waendelee kutoa elimu ya usalama barabarani. Kwa hiyo siwezi kusema kama mabadiliko yatakuwa makubwa sana, sababu bodaboda ni wengi na idadi iliyosomeshwa ni ndogo. Kwa hiyo kama sisi ambao ni viongozi na tumepata elimu pia, tutajaribu pia kutoa elimu kwenye vyombo vya habari, kuingia kwenye vijiwe na kuwapa elimu wafuate sheria na kuangalia alama za barabarani.